Hamjambo wa ndugu wa familia ya kwangu ya kwetu, wazalendo wazashu wa Kongole de pere de mere, tunawasalimu. Ni chai ya asubuhi ya asubuhi ya mapema. Beni, guvernere anashirikisha wa raia wote wajifunze kupiga silaha kwa haraka iwezekanavyo kwa kujadiliana na adui wa Rwanda kutoka Rwanda. Ndiyo hivyo wale wa raia wote wanawashurutisha kwa haraka kwa haraka iwezekanayo. Rutshuru, wazalendo wanakamata ngombe nyingi sana Rutshuru, ngome mingi sana Rutshuru, yani wanapigana zaidi na magaidi kama vile wa M12 wanawafukuza zaidi. Wa M12 walitaka wawazungulukie wawaingilie kumangome za kwao, lakini waliwakimbiza kwa haraka iwezekanavyo. Kalemi, Dragila anaonekana kabisa kukula pesa za M23 kwa kusema awaingize ndani ya Kalemi, lakini haitakubaliwa, haitakubaliwa hata siku moja. Angola, Joseph Kabila Kanambe anapenda aingie Angola kwenda kuikala zaidi ikala huko kwa zile ya Angola ili apumuzike. Anapenda kuwa azilie wa Angola ili apumuzike. Ndio Kabila anahitaji. Ila kwa sasa Kabila anapatikana Kenya. Anapatikana Kenya kwa nini? Iko nashurutisha Kagame aende kala kwa zile ya Angola. Ila Kenya alienda Kenya kwa kuogopa boga kwa Goma. Goma aliona wanatuma avion de chasse kwa sawa vile ya sécurité ya Amerike, akaona na drone inapita ya Amerike, akafikiria yeye ndiyo wanakuja kuexplose hiyo nafasi ya Goma. Ndio wakati alienda alikimbilia Rwanda. Wakati alikimbilia Rwanda akaambia Kagame, mimi nahofia maisha yangu. Kagame amemwambia hapana kuogopa, keti hapa. Kabila alikatala akakimbilia Kenya, na hivi Kenya njo kwenye Kabila anapatikana kwa sasa, hayupo Goma. Kinshasa, Constant Mutamba alifuatiliwa tena jana zaidi zaidi iwezekanavyo, lakini alishinda. Caissier financier wake alikimbia. Caissier financier wa Constant Mutamba alikimbia, aliabandone poste yake, alitoroka abajue kwenye alienda Kinshasa. Ila nayo inaleta hofu kabambi na hofia watu wanafikiria mengi na kujutia kabisa hiyo ililetwa na nini, kwa sababu akimbie. Amerike wanafukuza Washinwa wenye wiko kumasomo kama waetidia 1340 Shinwa benye biko kumasomo Amerike wanabafukuza kabisa kabisa, hawataki wakamate akili ya Waamerike kwa sababu wanajifunzaka bitu mingi ya Amerike ili kwa kuzorotisha ekonomi ya Amerike. Ndio Amerike ilivumbula iliwafukuza Washinwa. Amerike inapanga kukuja Mukongo, inaleta milliard de dollars, yani 500 millions mara pili, 500 milliards mara pili inaita milliard de dollars, milliard de dollars ya kusaidia Kongo kwa 30, yani ilikuwa kenza ndio watapana 500 miliare, lakini wanapana ingine 500 miliare itaingia muje. Na Fatshi Béton anasema hizo pesa hazitagusiwa na Kongole yoyote, politicien yeyote hatagusa zile pesa wala ministre. Hizo pesa zitatumikishwa na force ya Baamerike pamoja na watumishi wa moja wa moja wa Kongo Watakuwa na ikala kwa kikao kwa kujadiliana kwa ajili ya kazi na pesa. Ndiyo Fatshi atashurutisha yeye mwenyewe kusaini mkataba ya kuchukua pesa kwenye banki. Hataki hizo pesa ziporwe tena kama vile wapolitisia wanaiba mali ya Wakongole. Hataki zile pesa ziporwe tena kama vile waministri wanapitisha pitisha pesa za Wakongole kienyeji kienyeji. Kwa sasa hivi Fatshi haiko Mukongo. Kwa sasa hivi Fatshi haiko Mukongo, alijitembeza mahali pamoja hivi hatupasemi, kwa sababu anawindwa na maadui. Kabila Kanambe anaambia Kagame, unanitia mupiege wakati ulinituma Goma. Kagame anajuta naye zaidi kwa maisha yake. Kagame wanabishana na Kabila kwa sasa kwa sababu Kabila anamuonesha kama wewe ndio ulinitia mupiege ili kwa sasa wananichukua kama vile shefu wa magaidi wa M23. Na hivyo ndivyo Kabila kwa sasa iko na hasira yote, iko naambia Kagame, Kagame haikubali. Kagame anakuwa na uoga na uoga na uoga, hata naye mnaweza kusikia alikimbia. Mnaweza kusikia Kagame naye alikimbia, ila watamfanyia kudeta kwa Rwanda. Kagame anaogopa naye kwa sasa, anatoka ku Union Africaine, wanamtosha Musadeke, ye mwenyewe ndio amejitosha kwenye SADC. Aliandika kibarua kujiuzulu. Kwa sasa ategemee tena mahali popote isipokuwa France yenyewe. Congo Brazza walifukuza vyombo yote ya Kagame na majeshi yake yote alikuwa anatia kama vile mabaze ya kwake, mabaze militaire. Presida wa Congo Brazza anabifukuza kupitia diplomasia ya Fatshi na Waamerika wanamshurutisha kwa haraka iwezekanavyo, wanamupatia carte noire. Hiyo ndio inamutia kwa boga. Wa ministri wa Congo Brazza wanasema haiwezekane na hatutaki ugomvi na Congo. Kwa sasa Fatshi anakuwa mkubwa zaidi, tutajikompare kwa kujikomporte aye na Fatshi. Ndiyo sisi tunageuka huyo Kagame kwa sababu ni muasi, ni muasi tena wa sana. Banamunyang'anya hata milimo yote ilikuwa huko, wanamunyang'anya milimo ya pilipili, milimo ya lengalenga, na wanafunga maji alikuwa anaenda kamata kwa ajili ya majeshi wake, na ekonomi mingi alikuwa anatarajia kwa Congo Brazza yote banamunyang'anya nayo jana. Na hivi kwa sasa Kagame anajuta iwezekanavyo, na hivi anaweza hata kukimbia kwa sasa kwa nchi yake, anakuwa na uoga zaidi zaidi sana. Afrique du Sud, Presida wa Afrique du Sud anasema Kagame anaruhusiwa kusamba, yani kwenda naye kujustice kubitendo alifanyia Kongo, vitendo vya mahalifu vya kuiba mali ya Kongo. Inaonekana nchi tano kulikuwa mkataba balionesha kama Kagame alisinyaka kwa nchi tano kwenda na bagabulia hiyo mali ya Kongo ili awe tajiri kwa haraka. Ndiyo Presida Ramaphosa anasema Kagame naye ashtakiwe, asambe, aende kumahakama kwa ajili ya kugandamiza Kongo na Wakongole. Ndiyo huyo bwana amesema anaitayarisha kabisa, inalomba Kagame asambe. Kinshasa, Kinshasa, tunaelekea Kinshasa kwa sasa. Kinshasa wanatayarisha mabazi militaire za Waamerika, watashukia wamoja Kolwezi, wengine wataingia huko fasi moja tunaita Katanga, wengine wataenda Kisangani, wanakuja kueste. Ndio wanakuja kwa ajili ya kufanya maisha bora kwa Kongo na kutekeleza ahadi walikuwa nayo na Fatshi. Ndio hivyo sisi tunafahamu, kwa sababu inawezekana kwa hii siku 20 wanaweza anza kuingia Kongo. Walikuwa na drone za kuleta sécurité Mkongo, walizipitisha tu Amerike, ndio ililetea Kabila wa hofu zaidi, na ndio ilituma Kabila anakimbia. Kabila anakimbia kwa haraka iwezekanavyo kwa kuogopa maisha yake isizoroteshwe na isipate matatizo. Nawaelezea kama Bukavu tunafika Katana. Katana wazalendo wazasho walipiga M23 kichapo kiwezekanavyo, kichapo kiwezekanavyo kwa haraka. Yaani waliwachanganyisha ile kuba beta bontaba, bakimi bontaba, yani kubakimbiza kama vile unasikiaka wanapiga majwe mbuzi, kila mbuzi nakimbia fasi yake. Waliwazingira hiyo nafasi wanafanyia karenyo kwa Lukwebo. Pale kwa Lukwebo balibana wengi wengi na kupiga wengi wengi, walifariki. Ila walikuwa murenyo wamoja waliwashika kwa haraka. Ndio wazalendo wamefanya ile kazi, na kwa sasa wanasema haturudi nyuma, haturudi nyuma, tunaendelea mpaka tunagombola eroporo ya Kavumu. Na ndio hivyo vita ingaliki Katana kwa sasa inaendelea tangia juzi ndio ilianzishwa mpaka sasa ingaliki. Walikale kulishuka jeshi nyingi kutokelea Kinshasa, wamoja wanaingia Beni, wengine wanaingia Walikale, wanashuka njia ya Goma, wengine wanakuja njia ya Bunyakiri kwa kurenforce majeshi zinapigana Kalehe Katana. Ndio hiyo Fatshi anasema kama vita inaanzishwa sasa kwa kugombola kwa kinguvu, kuonesha adui kama hana kitu. Ila adui anakuwa naoga kwa sababu Kabila mwenye alikuwa financier anakimbilia Kenya. Ndio nafasi Kabila anakuwa kwa sasa. Fayulu alijiuzulu kabisa, ila anataji urafiki kwa Fatshi. Fatshi alimwambia uchunge nitoke Amerika ndiye nitakujibu. Na kwa sasa alimkamata mkono anamwambia usiogope, nitakusaidia, ila kwa hiyo ya kusema mimi na Senko tukutanane, nitakujibu wakati nitatoka Amerika. Lakini Fayulu alijikuta huko kwenye Kabila iko walikuwa na mutia akuwe generale. Lakini kwenye Kabila Tshilombo anaonekana anaweza kumsaidia naye aingie mguvernema kama vile inahitajika. Bukavu tunaingia Walungu. Walungu majeshi zilitoka huko, nafasi zinakuwa za wazalendo pamoja na FARDC, wanatoka Tubimbi, yani wanakuja na shuka, wanasema wanakuya na fyagia adui nao mpaka wawafyagie watoke Walungu yote waingie Bukavu. Jana ndio ile imetendeka kabisa kabisa. Tunagusia kutoka Burega huko kabisa, tunaambia wakuu viongozi watazame hii habari, wasaidie wakuu wetu kabisa wa wazalendo, waondoe ile wasiwasi nafasi raia inakuwa kwa kutoka huko Burega Kamituga. Kunakuwa nafasi wanafika kuko bariere, wanakulomba 50,000 francs. Ukikosa 50,000 francs unapana 25,000, wanakamata ile 25,000 na banakwambia kama ulale chini wakupige fimbo 25 za ile 25,000 hakupana. Ndio raia inateswa sana kwa kutoka huko kukuja Bukavu kupitia wale wanajiita wazalendo, ila wanakuja kwa kuchafula jina wazalendo kwa sababu hawa wiko nafasi ya vita. Ndio ninakueleza, ninaeleza wakuu viongozi wa wazalendo, muangalie gisi ya kupiganishia raia wanakuwa na matatizo hiyo nafasi kabisa, hiyo nafasi kabisa, wanasumbuka kutokelea huko hadi wanafika Mwenga. Mwenga yote huko kutobokea Kamituga na kwako unyanyasi kupitana na wazalendo kwa kunyanyasa raia wa Kongomani, ila sio Wanyarwanda. Wale tunaambia wale wanakuwa huko kama wanajiita wazalendo wakuje kwenye vita, kwenye wenzabo wanakuwa huko, wajiunge na wenzabo nao wakuje kwenye vita. Ila tunaelezea kiongozi wetu, kiongozi wa wazalendo kama hivyo, anaitwa mheshimiwa wa wazalendo, anaitwa kabisa, yeye anakuwa huko, anaitwa mzee Foka Mike. Kunakuwa mwengine Nyakiliba, kunakuwa mwengine mzee Maeshe.
Na majenerale mingi, mupiganishe ile wasiwasi inakuwa kule. Mzee Yakotumba, nafikiri ya Fizi uliifanya kwa sababu watu walilia na tukalalamika, ndio kwa maana tunalomba tena msaada tena, ushurutishe majenero za kwako waachie wa raia amani. Raia anakuambia kama akifika kwenye M12 iko ndio anakuwa na amani, hiyo sio vizuri. Mfuatilie wale waasi wanakuja mjina wazalendo wa kunyanyasa raia. Ndio hivyo tunasema tunahitaji ile kabisa, kama vile wazalendo wazashu wenye kukua muhali ya kivita, tunataka na amani ikuwe kwa Wakongomani. Ndio vile tunahitaji, kama vile rais wetu anapiganisha diplomasia yake inaenda vizuri, tunahitaji kabisa na tunampigia mikono. Ongera ongera Fatshi Béton, huko raia muzalendo, raisi wa kweli. Na ndio hivyo tunasema kama Kagame mnaweza kusikia kwa leo anakufa wala anapigwa kudeta wala anakimbia. Nangaa naye mutasikia alikufa, siku zake zinafika. Amerika na kania Nangaa akufe, inakania Fatshi nani Kagame akufe, inakania Kabila akufe. Ndio Kabila yeye alivumbula ile, aliwahi kukimbia iko Kenya.